Plus TV na BoiPlus Media, sisi tunasema update guarantee, tunaendelea kukupa update za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kwa hapa Tanzania ni NBC Premier League, ligi pendwa kabisa na ligi yetu ya nyumbani. Tunaelekea kwenye Kariakoo Derby, Simba na Yanga siku ya Jumapili wanakwenda kukutana katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu kwa msimu huu 2022 2023. Tuko na James, ni mchambuzi wa soka, tunaenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo huo wa NBC Premier League, Young Africans dhidi ya Simba Sports. James, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari mzima?
Shwari.
Umeng'aa, umeng'aa.
Ah, nang'ana nini bwana? Acha kunizingua.
Sikuzingui kweli. Sasa ungeniuliza mimi nimeng'aa na nini?
Poa. Ah, ndio maana nimekwambia nimeng'ana nini?
Kwa nikujibu?
Namna.
Tuache.
Yeah, okay.
Basi sawa. Kuna NBC Premier League, Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, mechi kubwa sana kwa hapa Tanzania. Kuna mambo mengi tumeyaona kwenye msimu tangu umeanza mpaka sasa hivi, timu zimeweza kucheza mechi kadhaa za kimataifa na za kitaifa. Mchezo kati ya Yanga na Simba, unaona kitu gani kinakwenda kuamua matokeo? Kinaenda kuamua performance au mbinu za mwalimu?
Vyote vinaweza kuwa ni moja kati ya sababu ya matokeo. Ni mechi ngumu ambayo inakutanisha club zenye level kubwa ya vitu vingi kwa soka la Tanzania. Kwa hiyo unatarajia kwamba matarajio, matamanio ya watu wengi ni kutana na mchezo mzuri ambao kuanzia kwenye performance approach ambazo zitahusisha mbinu za walimu kwenye dakika zote 90. Kwangu mimi naona Simba wako kwenye kiwango kizuri, same na Yanga. Yani unajua mtu anaweza akatoka akasema kwa sababu Yanga labda wametolewa kwenye CAF Champions League basi hawako kwenye form nzuri. Ndio inawezekana, lakini zile ni mechi mbili ambazo ziko hivi, lakini generally matokeo kwa ujumla wamekuwa na matokeo ya namna gani? Kwa hiyo unaona wote wako kwenye kiwango kizuri na wanaelekea kwenye mchezo ambapo viwango vyao vizuri, matarajio ya watu wengi ni kupata mchezo mzuri.
Utakuwa ni mchezo wa tofauti gani kati ya ule ambao walicheza wakati vikosi tu ndio vimesajiliwa, nikizungumzia kwenye Community Shield, na huu ambao tayari wamecheza baadhi ya mechi za ligi? Tunaelekea kwenye mchezo wao nadhani wa sita kama sio wa saba.
Mchezo wa ngao ya jamii ulikuwa ni mchezo ambao una faida kwa baadhi ya maeneo na kuna hasara kwa baadhi ya maeneo. Yanga walikuwa na advantage kwa sababu kikosi chao hakikubadilika kwa kiwango kikubwa. Walikuwa na wachezaji wapya, lakini waliowapa nafasi kwenye ile mechi ni mchezaji mmoja sijui au wawili kama kumbukumbu zangu haziko sahihi. Lakini kwa Simba ilikuwa ni timu ambayo wajaribu kuibuild kwa wakati mwingi, kwa namna nyingine, lakini bahati mbaya pia hata mwalimu hakuwa yule mwalimu ambaye amecheza mechi nyingi na timu. Alikuwa ni mwalimu mpya, ametoka pre-season huko, amecheza tu mechi ya Simba Day dhidi ya St George, akaja akakutana na Yanga Afrika, Yanga Afrika ambayo aliwapa testi tofauti kipindi cha kwanza, lakini second half wakarudi wakatumia experience ambayo walikuwa nayo, wakatumia faida ya muunganiko waliokuwa nao, wakatumia na ubora wa wachezaji wao nyota, ikiwemo mchezaji ambaye aliamua mchezo Fiston Mayele. Kwa hiyo kulikuwa na tofauti ile na sasa hivi. Sasa hivi Simba tunaizungumza timu ambayo iliimarika, timu ambayo ilibadilisha mwalimu, lakini mwalimu aliyekuja kuna kitu alienda kuboost up kwenye timu. Sizungumzi kwamba aliyeondoka alikuwa mbaya, kwa sababu kwenye coaching kuna vitu vingi. Kuna namna ambavyo mwalimu anaweza kwenda sehemu akafanikiwa akiwa na historia nzuri kuliko huko alikotoka, na mwingine akiwa na historia mbaya alikotoka, lakini sehemu fulani akaenda akafanikiwa. Kwa hiyo kwenye ule mchezo tuliona kwamba kwenye nyakati hizi za karibuni tumeona kwamba Simba wakifanikiwa na mwalimu ambaye alipewa kama caretaker kwa muda, lakini kila siku ameendelea kuwapa mtihani mgumu viongozi kuamua kwamba awe permanent coach au tuendelee kumpa muda, tuendelee kumsubiri. Juma Mgunda amefanya vizuri, na moja kati ya kitu ambacho kimemsaidia zaidi ni namna ambavyo alienda kuwasembo wale wachezaji ambao waliwakuta, kuwaweka pamoja na kuingiza vitu vyake alivyokuwa navyo kwa kiasi kidogo, lakini kuboresha yale mazuri ambayo aliyakuta akishirikiana na technical staff ambayo ameikuta.
Imempa faida kubwa sana. Ni timu ambayo imeimarika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo una expect kwamba mechi itayofuata itakuwa ngumu na nzuri zaidi, kwa sababu Simba imefika at least kwenye level ambayo Yanga walikuwa nayo kwenye nyakati zile. Wakati wanaingia kipindi kile, Simba walikuwa nyuma kwa Yanga, ila shabiki au mtu mwingine hawezi kutoka kaenda hivyo. Wachezaji even kujuana bado, yule mwalimu aliyepita bado atakuselect wachezaji nani ni bora kwa nafasi gani hivyo. Sasa hivi unaona Simba wana mtu ambaye hata wanaweza wakamtazama kwa macho matatu kwenye nyakati ngumu akaamua mchezo firi, lakini vile vile hakuwepo japo alikuwa amesajiliwa kwenye kikosi cha Simba, lakini unamuona Chama ameendelea kuimarika na kuonesha ile tofauti au ile tabia ya mchezaji mkubwa kuhitajika kwenye nyakati muhimu kwenye timu.
Ambaye hata kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani hakuwepo.
Kwa hiyo unaona Simba na wenyewe wakiwa wameimarika kwa kiasi kikubwa, wana boost up ya kuweza kuqualify kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Na Yanga wana hali fulani ya kuwa demoralized kwa sababu ya kushindwa kuqualify, lakini ubora wa kikosi chao unabaki pale, sio kitu ambacho unaweza ukakiwekea doubt. Yanga wana timu nzuri, yani kushindwa wao kufuzu hakumaanishi kwamba wao ni wabovu, wana timu nzuri. Sasa na Simba hii boost up ya haya matokeo na kile, unaona kabisa kwamba mchezo wa Jumapili utakuwa ni mchezo mkali na mzuri sana.
Unadhani katika mechi ambazo Juma Mgunda ameshazicheza na huu mchezo anaenda kucheza wa Simba na Yanga, huu ndo utakuwa mchezo wake mgumu kushinda ambayo tayari ameicheza?
Naweza kusema ndio na naweza nikasema hapana. Nikisema ndio kwa maana ya kwamba ni mchezo mkubwa wa nchi ambao yeye hajawahi kuexperience kucheza. Nikisema ndio, ni mchezo ambao una pressure na miluzi mingi ya nje. Ni mchezo ambao unamaanisha culture ya nchi kwenye football upande wa vilabu. Kuna timu ya taifa, lakini tukizungumzia upande wa vilabu, hizi ndio timu ambazo ni alama ya nchi. Kwa hiyo yeye hajawahi kuwa miongoni mwa watu ambao wako hapo. Kwa hiyo anaingia kwenye huo mchezo akiwa na ugeni kwenye namna hiyo. Lakini upande wa urahisi wake ni kwamba yeye ni Mtanzania, wachezaji wa Kitanzania na wafahamu wengi, lakini alikuwa anabahatika pia kukabiliana na hizi timu zote mbili akiwa na timu nyingine. Kuna wakati unaona alikuwa na battle na hizi timu, lakini kilichokuwa kinamwangusha ni inexperience ya wachezaji ambao walikuwa nao wakati huo na quality ilikuwa ni ndogo. Mfano mechi ya fainali ya Azam Sports Federation msimu uliopita ambao yeye alienda kufungwa na Yanga baada ya performance kubwa na nzuri kwenye mimi naweza nikasema toka Azam Sports Federation irudi hakujawahi kuwa na mechi bora na nzuri ya fainali kama ile ambayo walicheza Union. Kwa hiyo kilichomkosti kwa wakati ule ilikuwa ni watu ambao alikuwa nao, au sio kwa maana ya kwamba hivi wengi walikuwa ni wachanga, walikuwa pressure za namna ile hawaziwezi kumudu kucheza dakika 90 ile intensity kwa kiwango kikubwa kwa wachezaji wageni.